Bunge mliopo na viongozi wenzangu wote, ningetoa wito leo tubadilike, na Watanzania tubadilike, na tubadilike hapa. Kama alivyosema Mheshimiwa Vuai, sisi tuna uwezo sawa na wenzetu, sawa na mzungu, sawa na Mchina, sawa na Mwarabu, sawa na Muhindi na mwingine yote namjua, na huenda tuna uwezo zaidi. Kwa hiyo tubadilike hapa, kwa maana ya kwamba yani sisi akiwekeza mzungu hatuna nongwa, akiwekeza Muhindi hatuna nongwa, akiwekeza Mwarabu hatuna nongwa, akiwekeza Mchina hatuna nongwa, akiwekeza Mswahili mwenzetu, na kwa bahati mbaya ni kiongozi, ay, fisadi, mwizi, yule ndo jambazi namba moja. Huyu huyu. Hebu tutoke huko. Kuongoza ni kuonyesha njia. Hatuwezi kuzungumzia habari ya uwekezaji wa sekta binafsi halafu viongozi hawana chochote katika hicho kinachoitwa binafsi. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Diwani, siku nyingine nitakutembelea. Nikija hapa nataka unitembeze, unionyeshe mambo mambo. Kabisa kabisa, kwa kiwango chako. Kila mtu kwa kiwango chake. Tuikubali hii kitu inaitwa sekta binafsi, tuikubali Watanzania, tusiseme hapa tu halafu sera zetu haziruhusu hili jambo. Akijitahidi mtu amekuwa adui yetu. Tuondoke huko. Waziri yoyote akifanya jambo kafanya, sio lazima awe mwizi, si lazima. Mbunge akifanya jambo si lazima awe mwizi. Mwananchi wa kawaida ukifanya jambo si lazima uwe mwizi. Makamanda wangu, wekezeni, sio ukifanya jambo oh, kaiba makutupora kule. Haya mawazo lazima tuyafute kwenye akili za Watanzania. Pale bungeni sasa hivi tunajadili mipango ya nchi, mipango ya serikali kwa mwaka unaokuja 18-19 wa fedha wa serikali. Na tunazungumza sana kwamba serikali izidi kuzingatia swala la mtaji binafsi kuwa sehemu ya uwekezaji katika maendeleo ya nchi yetu. Hatujautupa ujamaa wetu, lakini ujamaa ndio huu. Huu ndio ujamaa tunaotaka. Kwa alichokifanya Maalim Mussa hapa, tayari ametengeneza ajira kadhaa, ndio ujamaa huo. Vinginevyo tutakaje sasa? Na tunaziona mabinti wale wanatembea, wengine wapo. Ametengeneza ajira kubwa na zitaendelea kutengenezeka. Maana tutembea na malizia ukumbi na kumbi nyingine zitakuwa kwa nje hapo na kadhalika. Na hapa pana shughuli nyingi ambazo ningependa kualika wana Dodoma tuzitumie vizuri. Kutakuwa na mahali pa sherehe pengi tu. Hata hapa tulipokaa hapa watu wanaweza kuweka mahema wakafanya sherehe zao wanazotaka. Na maeneo mengine nimeyaona kadhaa ambazo zinaweza kufanyika sherehe za nje, zinaweza kufanyika sherehe za ndani za kwenye kumbi. Unaweza ukaja hapa kwa ajili ya nyama choma au vyakula vingine unavyotaka. Unaweza ukaja hapa kwa yule mtu asiyepata kinywaji kikali. Yako maeneo ya namna hiyo ya vinywaji laini laini, vyakula laini laini. Yako maeneo ya watoto watakapoburudika. Na eneo hili ni nadra sana katika nchi yetu kukumbuka kwamba watoto nao wanahitaji maeneo ya kuburudika. Hilo jambo huwa hatulikumbuki. Viko viwanja kadhaa kwa ajili ya watoto kuweza kucheza vizuri wakafurahi na wakakutana na watoto wenzao. Watoto wetu wengi siku hizi wanakaa kwenye mageti, wako ndani ya nyumba ambazo zina mageti makali na mbwa na mlinzi na kadhalika. Sasa siku za weekend watoke wachanganyike na watoto wenzao kama inavyotakiwa katika asili ambayo